Yes, kwa majina naitwa Ali Hatibu Kirusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tuko kwenye herufi L. Nikianza kuzungumza herufi L kwa wanaume, mwanaume ambaye anazaliwa na akapewa jina lenye herufi L, tunasema ni mmoja katika watoto ambao mara nyingi wanaweza kukutana na changamoto nyingi, kwa sababu L na R ni kama kitu fulani kilitaka kufanana, hasa kwa matamshi, kwa sababu hata kama huwa hazifanani L na R, lakini kwenye matamshi huwaga inatoa mkanganyiko. Hata mimi ni mmoja wapo katika watu dhaifu kwenye hilo. Sasa niseme kwamba L, mtoto wa kiume akizaliwa mwenye herufi L, akipewa jina lenye herufi L kuanzia umri wake mdogo, kwanza tunasema ni mtoto mwenye bahati ya kuwa na maamuzi, yani akitoa maamuzi yake hakuna mtu ambaye anapinga, watu lazima watakubali. Kwenye kikundi cha watu, kesi kama ni kikao, akitoa maamuzi lazima watu wakubalie hayo maamuzi yake. Lakini kitu kingine tunasema kwamba katika kukua kwake kuanzia umri wa miaka 25 kushuka chini, anakuwa na changamoto kubwa, hasa kupata kesi za aina mbalimbali, kesi ambazo zingine anafanya na zingine anasingiziwa. Ni kitu ambacho kinamkuta sana kijana mwenye herufi L, akipewa hilo jina ambalo litaanza na L kama vile Lenadi, kuanzia umri wake mdogo, basi inaweza likawa kitu kama hicho kikamsumbua. Lakini vile vile tunasema kwamba kwenye masuala ya mahusiano pia anakuwa na hali ngumu kidogo, kwa sababu ni moja katika watu ambaye mahusiano yake anakuwa na hayadumu, au mahusiano yake anakuwa na makelele. Ni mtu ambaye mara nyingi hana mafanikio labda kwenye mahusiano au kwenye kazi au kwenye chochote kile, kwa sababu ni moja katika watu ambao akili zao ni nzuri, lakini wanafanyiwa sana sana mabaya. Ni katika kufanyiwa kwao mabaya kunafanya kuharibu sana maisha yao ya kawaida, na hasa kabisa swala hili la kupewa kesi ziwe za kweli na za kusingiziwa. Ni mtu ambaye tunasema umri wake mdogo una changamoto ya kuwa na kesi nyingi, kutokana kwamba ana kesi ambazo anafanya na ana kesi ambazo anapewa. Kesi ni kesi, kuanzia kesi za nyumbani, mjumbe, mwenyekiti wa mtaa, kwenye kata, si wilaya, mahakama na kadhalika. Lakini huko kote anaweza kukumbana na kesi mpaka shuleni. Hiki ni kitu ambacho kinamkuta sana, na tuseme kwamba kuanzia miaka 25 kwenda juu anaweza kuchange mfumo wake wa kimaisha, lakini inakuwa vizuri kama atafanikiwa kuoa. Mwanaume mwenye herufi L akioa, uwezekano wake wa kufanikiwa na kubadilisha maisha yake unakuwa mkubwa kuliko kama atakuwa hana mke. Kama atakuwa hana mke, kidogo changamoto zitaendelea kuwa kubwa, lakini akioa kidogo inakuwa nafuu, na hasa kama anaweza kuoa na akaishi mbali na huyo mke, lakini akaendelea kumridhisha yule mwanamke, basi anaweza kutengeneza mafanikio yakawa mazuri kwenye maisha yake. Kiafya tuseme pia ana changamoto nyingi za maradhi ya kichawi, ya kimajini na maradhi ya kuumwa tumbo mara kwa mara, kupata kizunguzungu au kichwa, hasa kipindi cha umri mdogo 25 kushuka chini, na pamoja kuchanganyikiwa kiakili ni jambo ambalo linaweza likamfika katika kipindi cha umri mdogo. Na kama nilivyotangulia kusema, mahusiano yake ya kawaida katika umri mdogo huwa hayadumu, na hata akiwa mtu mzima mahusiano yake mara nyingi yanakuwa na vurugu au makelele na makesi hapa na pale. Ni vitu ambavyo vinamkuta sana kwenye mahusiano yake au ndoa zake. Kwenye kazi yuko vizuri kama atapewa kazi hasa za kutoa hukumu, basi atakuwa anafanya kazi nzuri sana, kwa sababu huwa akitoa hukumu, hukumu yake inakuwa haipingwi. Na nikihamia kwenye herufi L mwanamke. Herufi L mwanamke na yeye vile vile ni mmoja katika watu ambao kuzaliwa kwake hana changamoto kubwa, lakini malazi ya kimajini, malazi ya kuumwa tumbo na malazi ya kupata kizunguzungu na kichwa ni malazi ambayo yanaweza kumfika kuanzia usichana wake, na ni mmoja katika watu ambao vile vile kama Elo mwanaume anaweza kupata kesi za aina mbalimbali katika kipindi cha umri mdogo, kusingiziwa vitu ambavyo kama amefanya wakati huo hajafanya. Lakini mmoja katika watu wenye watenda haki na ni mmoja katika watu ambao wanapenda ukweli, wanasimama kwenye ukweli, na hukumu yake vile vile akitoa hukumu huwa inakubalika, kwa sababu yeye anachukia sana uongo. Kama Elo mwanaume pia anachukia sana uongo na anapenda sana ukweli, lakini katika kuchukia uongo na kupenda ukweli, wakasoro yao wanasingiziwa sana, wao wanapata sana makesi mengi ambayo mengine wanayatengeneza na mengine wanasingiziwa. Hiki ni kitu ambacho kinawagharimu sana, iwe Elo mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo hapa tuko kwenye Elo mwanamke, hiki ni kitu ambacho kinawakuta, na wale ambao mnafuatilizia kwenye taarifa habari mbalimbali mnaona hiki kitu ambacho kinawakuta wadada ambao wanapewa jina hili la Elo, hasa wakiwa na umri wa miaka 25 kushuka chini, wanavyokumbana na aina ya kesi ambazo hawakuzifanya. Lakini vile vile tuseme kwamba wana bahati ndogo kwenye masuala ya mahusiano, Mahusiano yao huwa yanakuwa hayadumu au pia yanakuwa na makelele. Ndoa vile vile inakosa kudumu au kuwa na makelele, na wote kwa pamoja vile vile anaweza akasoma kwa elimu kubwa, lakini asifanikiwe kupata kazi ambayo ameitarajia au kupata kazi nzuri. Ni moja katika watu ambao wanalipwa sana mabaya kwenye mema ambayo wanayatenda. Lakini nyota hii tuseme kwamba hawa watu wanako mahodari kwenye kufanya masuala ya kichawi. Wao wenyewe wana nguvu, tunasema ndio nyota ambayo ina hukumu kubwa kwenye uchawi, wana uwezo mkubwa wa kufanya uchawi. Kwa hiyo lakini kinyume chake pia wanafanyiwa sana wao uchawi kuliko wao kuufanya uchawi. Wanayefanya uchawi ni wachache, lakini wengi wao wanaambiwa wao ni wachawi, hali ya kuwa kwamba si wachawi. Kumbuka nimesema herufi hii R ni herufi ambayo pacha na X, lakini ni herufi ambayo kwenye matamshi, kama umewahi kuona na nimefafanua kuhusu matamshi, kwenye matamshi inakuwa inaleta mkanganyiko baina ya R na L. Kwa hiyo kuna tabia zingine zinaingia kama L, kama R na zingine zinakuja kama L. Kwa hiyo kidogo mkanganyiko wao unakuwa mkubwa, kufananisha moja kwa moja inashindikana, lakini kuwapata unawapata kama L kama R. Hiki ni kitu ambacho kinawakuta. Ni moja katika wanawake nao ambao wa R wa L wanapata sana maradhi ya tumbo, na hata wanaume pia wanapata sana maradhi ya tumbo na maradhi ya kichwa, pamoja pia maradhi ya kiuno kwa mwanamke wa R. Lakini nyota namba 12, nyota ya samaki yenye nguvu ya maji, ni nyota ambayo maji yake ni moja katika maji tuseme kama yale maji machafu, ndio maji haya. Kwa hiyo nguvu yake haiko vizuri sana kwenye sayari, ina mambo mengi, lakini tuseme kwa inarekebishika kwa watu ambao watahitaji kurekebisha. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Ali Khatibu Kirusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama RKK2021, lakini pia unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye namba ambazo unaziona, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube yetu ya RKK ukaendelea kupata habari mbalimbali ambazo zitakusaidia kukupa elimu ya maisha hapa duniani.